Za Yesu, tukienda kuongeza maandiko na kuzidi kujifundisha. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwa majina naitwa Rogers Rua, niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Nawakaribisha wote wanaotutazama katika YouTube na hizo chaneli zingine. Upande wa TikTok kuna hizo chaneli zingine ambazo tunapatikana kama The True Gospel to the World. Basi karibuni ili tupate kuweza kushiriki ibada hii pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo mmoja kule kwetu Giriamani unasema, umwenga we huwa bandikirahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani inasema umoja wetu ulivunjikia wapi? Kuna hadithi fulani hivi inakuja lakini inapitia na hapo, inasema umoja wetu ulivunjikia wapi? Umwenga wehu wabandikirahi. Sasa niko katika ujumbe unaozungumzia mambo ya umoja na ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika mahali popote pale ambapo watu wanaishi, utapata huwa hakukosi tofauti ndogo ndogo za hapa na pale. Mwingine anaweza onekana ni kama hana thamani ama ni kama hana maana ama yani haonekani kazi yake, lakini inaweza tokea ikawa ni mwanadamu ndio haoni kazi yake, lakini Mungu aliyejua anajua kwa nini alikiumba chombo hiki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwapatie tu mfano mzuri, mfano ulio hai. Kuna kiti kimoja pale kilivunjika, kilipata jeraha, kilivunjika, si kizuri sana kukalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tulikuwa na semina hapa kweli, na semina ilikuwa ya kufana kabisa, watu wakajaa kabisa mpaka mlangoni pande ile. Kulikuwa tu na wazee, wachungaji walikuwa, wamama na hata watoto walikuwa. Mliona kuna kiti kilikuwa kimeachwa wazi? Hakukuwa na kiti kilikuwa kimeachwa wazi, na kile kibofu kilikuwa hapa, kumaanisha kwamba kilitumika siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sasa ukitaka hivi kukaa utachagua, ukianze kukiangalia huku na huku, hiki ni kizuri, hiki kitaniangusha. Lakini wakati huo kilipata mtu akakikalia, akajistiri pale mpaka shughuli ikaondoka na kikawa kimetenda kazi yake. Lakini kwa macho tukikitazama tunasema ni kibovu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Umoja wetu umeangukia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tuende kwa kitabu cha Wakorintho. Maneno haya ya umoja yamezungumzwa na watumishi wengi tu waliotutangulia, ambapo imenenwa katika Yakobo. Yakobo anauliza vita vyatoka wapi? Yaani ni kwamba kuna hali ya kutoelewana kati ya waumini. Anauliza vita vyatoka wapi? Ndiyo hizo tofauti hizo. Mwingine anajiona kwamba yeye ni bora kuliko mwingine. Lakini sasa umoja wetu ulivunjikia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna jibu liko hapo hapo tu kwa Yakobo 4. Anasema kwamba ni katika hizi tamaa zenu. Tunaenda katika kitabu cha Wakorintho. Katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza mstari wa Wakorintho wa kwanza 12, tuanze mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza 12, tuanze mstari wa 12.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 12.
Ndio,
Maana kama vile mwili ni mmoja,
maana kama vile mwili ni mmoja, nao uko na viungo vingi,
nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule
na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja,
navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
vivyo hivyo na Kristo.
13.
Ndio,
Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja,
kwa maana katika roho moja Sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja,
Kwamba tu Wayahudi au ya kwamba tu Wayunani,
kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani,
ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru,
ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru,
nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Mstari wa 14.
Ndiyo,
Kwa maana mwili si kiungo kimoja,
kwa maana mwili sio kiungo kimoja, bali ni vingi.
bali ni vingi. 15.
Ndiyo, mguu ukisema, ndio ule ubaguzi tofauti sasa inakuja hapo hapo, ndio umoja wetu unavunjikia.
Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono.
Yaani inafika mahali sasa mimi Rua ninaona ni kama mtumishi Thomas ni kama hana manufaa katika hili kusanyiko, ama anaweza onekana kwake ni kwamba ni kama labda hafai, anaonekana labda mdhaifu. Inawezekana ikawa labda pengine ni katika upande wa mapato, ama inawezekana ikawa ni katika hali ya maamuzi, inawezekana ikawa ni katika hali ya ushauri. Anaweza onekana ni kama ni mdhaifu ama hana mchango mkubwa katika mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini haijamdunisha ama kwa Mungu hajakuwa mtu bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo ndipo tofauti zetu zinaanzia.
Amina.
Tuendelee mtumishi. Kama mguu ukisema,
Kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili.
kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili.
Je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Je, si wa mwili kwa sababu gani?
16.
Ndiyo.
Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili.
Na sikio nalo likisema, kwa kuwa mimi sio jicho, mimi si wa mwili.
Je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Je, si la mwili kwa sababu hiyo?
17.
Ndiyo.
Kama mwili wote ukiwa jicho,
Na kama mwili wote ukiwa jicho, je, kuwapi kusikia?
kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio
Na ikiwa mwili wote utakuwa eti ni sikio,
kuwapi kunusa?
je, kuko wapi kunusa?
Mstari wa 18.
Ndiyo.
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili
Bali Mungu amevitia viungo vyote kila kimoja katika mwili kama alivyotaka yeye.
kama alivyotaka. 19.
Ndiyo.
Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja,
Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
mwili ungekuwa wapi? 20.
Ndiyo.
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
21.
Ndiyo.
Na jicho haliwezi kuambia mkono,
Na jicho haliwezi kuuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena
sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu,
kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi.
sina haja na ninyi. 22.
Ndiyo.
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge,
Bali zaidi sana, ndiyo, vidhaniwavyo kuwa vinyonge
zaidi vyahitajiwa zaidi.
vyahitajiwa zaidi. Barikiwa sana mtumishi. Nilikuwa nataka nikupatie picha ya huu mwili, mwili wa Kristo. Katika roho, mwili wa Kristo unajengwa na kuna zile nguzo tano, ambapo kuna mhubiri, kuna mwinjilisti, kuna mtume, mwingine anaitwa nani? Nabii, na mwalimu. Msifu Yesu.
Amina.
Sasa hivi ni viungo ambavyo vinashirikiana katika utendaji wake wa kazi, kwa sababu hivi vyote ni viungo ambavyo vinatumika katika roho. Kwa hivyo huu ni mwili mmoja wa Kristo, kwa hivyo vinahusika katika kuitenda kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nilikuwa nataka nikupatie ile picha ya kwamba kuna huo ushirika na uhusiano. Sasa swali linaulizwa kwamba je, mwili wote kama ungekuwa jicho, kusikia kungekuwa kuko wapi?
Na kichwa hakiwezi kusema kwamba sina haja na wewe mguu, kwa maana mimi sina uhusiano na ninyi. Sasa kila mtu anatambua kabisa kwamba kichwa hakitembei. Kichwa kitatembea namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika huu mwili kila kiungo kina kazi yake, lakini kwa sababu hivi viungo vimekuwa na kudharauliana, ndio inafika mahali umoja wetu unatatizikia hapo. Lakini Yesu anasemaje? Kupitia kwa Paulo anasema kwamba kama vile mnavyoviona viungo vingine kuwa dhaifu, basi hivyo mnavyoviona dhaifu ndivyo vinavyotumika zaidi ama kupendwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo isitokee mwingine akamdharau yeyote kwa kumuona labda pengine hajui kuimba vizuri. Inawezekana ikawa hajui kuimba vizuri, lakini anajua kuhubiri vizuri. Anaweza kuwa hajui kuhubiri vizuri, lakini ni mshauri mzuri. Na anaweza kuwa pengine hawezi kuimba na hawezi kuhubiri, lakini akawa ana nguvu za mwilini, anaweza kuchota maji mitungi yote akaijaza ikajaa kabisa na watu wakatumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna chombo kile unaweza kukiona ni kama kidhaifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasisitizwa kwamba tukue na hali ya umoja na kupendana, kwa sababu tukianza kuona kwamba, unajua wakati mwingi mtu akibarikiwa ama inaweza fika mahali kwa sababu labda una kipawa fulani, unakuja unajiinua, sasa unajiona ni kama wewe ndiwe kila kitu, yani wewe ni bora kuliko yule mwingine. Lakini inatakiwa sote upendano uwe ni mmoja, kwa sababu kila mtu ana karama yake na kila mtu anacho alichotumwa nacho hapa duniani. Kwa hivyo mpende mwenzio, kwa sababu asichoweza kukifanya hiki ana uwezo wa kukifanya chengine ambacho wewe huwezi kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja akawazaa watoto wake kadhaa tu, wengi, lakini ikafika mahali wengine wakasoma vizuri na wakawa wana shughuli zao nyingi tu za hapa na pale ambazo zilionekana za thamani sana. Lakini kukawa na mmoja pale aliyekataa, akasema yeye alikataa kabisa kuenda kushika vitabu na kusoma, akafata shughuli zake, na hatimaye akawa ni mtu tu ni kama haeleweki eleweki, ni kama vipi, yani ni jamaa tu la mtaani mtaani, ni yeye tu na marafiki wakae mahali wacheze drafu na nini na mambo kama hayo madogo madogo. Lakini yeye alikuwa sasa ni yuko katika lile boma. Wale wengine wamesafiri, wameenda Nairobi, wengine sijui wameenda wapi na sijui tu kama hicho. Lakini yule alikuwa yuko within. Kwa hivyo atazunguka zunguka atakavyofanya, haendi shambani, hafanyi chochote cha maana kinachoonekana kwa macho kwamba ni cha maana, lakini yuko within. Sasa siku moja boma lile likavamiwa na wakora. Bwana Yesu asifiwe. Likavamiwa na wakora. Wale waliokuwa wanaonekana wa thamani, maprofesa waliosoma, wengine sijui ni akina nani, lakini wako huko. Yule ambaye hakuwa amesoma na anaonekana ni kama hana chochote cha maana cha kufanya, yuko pale nyumbani. Wakora walipokuja, sasa yule jamaa akawa yuko pale, akakabiliana nao, na hatimaye wazazi ambao walikuwa wako pale wakaokolewa kutokana na majeraha, kwa sababu yule jamaa alipigana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukasema kwamba huyu hana elimu, huyu hakusoma, huyu ana maana gani hapa nyumbani? Ana kazi yake anayofanya, kama andiko lingine linalosema kila kitu ni mtumishi mbele za Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusije tukaanza kudharauliana kwa sababu labda nina kipawa hiki ama nina ufasaha wa kunena haya. Huyo unayemuona ni kama katika macho yako ni kama hana thamani, Bwana anamtambua sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana alimleta hapa duniani na ana kusudi la huyo mtu kuwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za umoja zimenenwa. Umeona tukiangalia katika kitabu cha hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza Wakorintho wa kwanza 1, ukianza mstari wa 10. Ukianza mstari wa 10. Ndio.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo
kwamba nyote mnene mamoja,
kwamba nyote mnene mamoja,
wala pasiwe kwenu faraka.
wala pasiwe kwenu faraka. Faraka ni mafarakano, na haya mafarakano yanaletwa na nini? Yanaletwa na kwamba mimi nina uwezo wa kufanya hivi na hivi, nimefanya, lakini huyu amefanya nini? Hajafanya chochote, haonekani ni kama amefanya chochote, lakini kuna kitu ambacho anakifanya mbele za Mungu, na kuna kitu ambacho anaweza kukifanya wewe huwezi kukifanya, na utajua kwamba huyu mtu alikuwa na kazi siku atakapoondoka ama atakapoondokea katika sehemu ile aliyoko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaweza tokea wavamizi walikuwa hawafiki kwa sababu anajua fulani yuko hapa, lakini siku atakapojua huyu jamaa hayuko ama alisafiri alienda wapi, ndio unaona watu wanakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea.
Bali muhitimu katika nia moja
Bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
na shauri moja. 11.
Ndio, kwa maana ndugu zangu,
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu
nimepata habari. Huyu ni Paulo amearifiwa habari za Korintho,
na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
na wale walio wa nyumbani mwa Kiloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
12.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Fitina imeingia katika kanisa la Korintho. Paulo anafahamishwa kwamba kuna fitina huko imeingia, na anasema kwamba mnatakiwa muwaze mamoja na mnene mamoja. Lakini tutanenaje mamoja wakati mwingine anajiinua na kujiona kama yeye ni bora zaidi? Inakuwa kama kesi ile ya yule Farisayo na mtoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwingine anajiinua na anasema mimi ni bora kwa sababu nafunga mara mbili kwa juma, si kama huyu mtoza ushuru. Yaani alimdharau moyoni, akamuona kwamba hawezi kuwa na chochote wala hana thamani mbele za Mungu. Yaani alikuwa amekwisha kumhukumu kwamba huyu si chochote kabisa, ni kwamba hata ikizidi sana Mungu hamtambui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini katika hilo andiko tunapata kwamba maombi yake yalisikika kuliko yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujiangalie sana, kwa sababu karama hazifanani. Karama hazifanani. Inaweza tokea naweza fanya hivi na kuna chengine mimi siwezi kufanya.
Amina.
Saa hii Margaret, ukibandikwa jukumu ambalo JR anafanya hapa ndani, unaweza kimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe utaona ni kama hakuna kitu anafanya, anaenda hivi, anatoka na mlango huu, anaenda pale, anazunguka hivi. Lakini hilo jukumu leo uwekwe wewe sasa. Margaret, wewe ndio utakuwa coordinator wa hii kusanyiko, alafu tuone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ana jukumu lake. Usije ukamdharau mwingine ama ukajiona wewe ni bora kuliko mwingine.
Amina.
Zaidi ya yote, Mungu ametusisitiza kwamba usijione wewe kuwa wa thamani zaidi, bali muone mwingine kuwa bora kuliko wewe mwenyewe.
Amina.
Soma kitabu cha Wafilipi 2, anza mstari wa 3.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 3.
Mstari wa 3,
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii inatuambiaje? Inatuambia kwamba Yaani nikiwa kama hivi nilivyo sasa, mimi sijui kitu. Hakuna kitu kile ambacho naweza jivunia niseme ninajua. Lakini nimuone ndugu Alfred hapa kwamba huyu ni bora kuniliko mimi, kwa sababu kile kilichofichwa ndani yake mimi sijui.
Amina.
Kwa hivyo nitafute kujua zaidi na sio kujiinua kwa kile ambacho tayari ni kama niko nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mtu amuone mwenzake kuwa bora zaidi ya yeye mwenyewe. Sasa ikifika mahali nitamuona mwingine kuwa bora kuliko mimi, inamaanisha nitajishusha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sitajiinua kwa sababu anayejiinua ni yule anayejiona ameimarika, lakini yule ambaye hajioni ni kama ameimarika atashuka ili anyenyekee apate kuimarika ama apate kujifundisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuwa wakijiinua sana. Kuna watu wamekuwa katika karama alizopewa anaona ni kama sasa hata hatuhusiani. Okay, yeye kwa sababu ni nabii, ati ujumbe wote wa Mungu unapitia kwake. Kwa hivyo inafika mahali hawa wote ni kama wamelala. Kwa hivyo hata hawezi kusikiza mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kusikiza mafundisho kwa sababu anasema yeye ananenewa na Roho. Sasa kama ananenewa na Roho ni sawasawa na kusema hii Biblia tumeiweka kando, haifai. Kwa hivyo kukitokelezea mwalimu anafundisha, anaambiwa we ni wingi wa maandiko tu, lakini Roho hakunenei. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kwamba yeye yuko juu zaidi ya maandiko ama yuko juu zaidi ya mwingine. Lakini aliye mwalimu anasoma, anafundisha kupitia hii, na anenewaye naye na Roho, kama kweli ananenewa na Roho, anapewa ujumbe kutoka juu unaoambatana na pale.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo isifike mahali mtu akajiinua akajiona ni kana kwamba sasa yeye ndio amekuwa Musa, anapeana ujumbe kutoka kwa Mungu akipeleka kwa wana wa Israeli. Sisi sote ni wamoja, tumeokolewa kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tukuwe na umoja, ili katika hiyo hali ya kujishusha tutapata kuweza kupendana zaidi na kunyenyekea. Unyenyekevu utaonekana kwa sababu nitakuwa nahitaji kujua zaidi. Kama vile mwanafunzi anavyofundishwa na mwalimu wake, basi huwa yuko katika hali ya makini kusikiliza mwalimu anasema nini, ili apate kuweza kujua na kuimarika.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome andiko moja la mwisho tukimalizia. Kitabu ni Warumi. Warumi 12. Warumi 12 mstari ni wa 10 mstari wa 4.
Mstari wa
Anza mstari wa 4.
Kitabu ni Warumi mlango wa 12 mstari wa 4.
Ndio.
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja
Kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi.
tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Viungo vyote havitendi kazi moja.
Mstari wa 5.
Ndio.
Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Ndio. Kila mmoja kwa mwenzake.
Mstari wa 6.
Ndio.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa,
Kwa kadri ya neema mliopewa,
ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Mstari wa 7. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu.
Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma.
Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake.
Mstari wa 8.
Ndio.
Mwenye kuonya katika kuonya kwake.
Mwenye kuonya katika kuonya kwake.
Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe.
Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe.
Mwenye kusimamia kwa bidii.
Mwenye kusimamia kwa bidii.
Mwenye
Mwenye kurehemu Bwana Yesu asifiwe.
kwa furaha. Amina.
Tunapata kwamba hilo andiko la Warumi 12 kuanzia mstari wa 4 kushuka inakwambia kuna karama nyingi na hizi karama hazitendi kazi moja. Kwa hivyo isije ikatokea wewe ni mwalimu ukaona mwinjilisti hana kazi ya kufanya, kwa sababu Roho ni mmoja ambaye anatenda kazi katika hivi vipawa vyote vitano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kila mtu ana jukumu lake, na kile unachokiweza wewe mwingine hakiwezi, na kile ambacho haukiwezi kuna mwingine anakiweza. Tusaidiane, tuungane, tupendane, halafu katika hali yote tuwe na unyenyekevu ili tukapate kuweza kukua zaidi. Roho wa Bwana akatujae na tukapate kuweza kuendelea kumtukuza, kwa maana yeye ni Bwana.
Amina.
Sina mengi, ni hayo na mbarikiwe.
Amina.
Wacheni tuombe. Baba mwenye